Lolo.
Juma, mimi sijaja kuhesabu meno yako. Ninachohitaji pesa yangu tu. Tofauti na hapo, mke wako leo atajua kila kitu.
Labda tukazungumze pale pembeni yangu.
Sikiliza Juma, tunaongea mengi kila siku, stori zimekuwa nyingi. Pesa yangu kila siku nakupa kesho, mbona hiyo kesho haifiki? Nahitaji pesa yangu au mke wako kunikabidhi kuwa halali yangu.
Pesa?
Ndiyo pesa. Kuna kazi nilimpa ya kupalilia shambani mke wangu.
Mume wangu, shamba lipi ambalo umeenda kumpa huyu kibarua? Na wakati masuala yote ya shambani huwa nayasimamia mimi, vibarua wote huwa nashughulika nao mimi masuala ya shambani. Wewe ni shamba lipi ambalo uko umemwajiri huyu?
Karibu kiongozi.
Latifa, nilikupa kazi ya kulinda msitu na maeneo yale yote, lakini wakuwaje unaacha wanadamu wanaingia mle na kuharibu mazingira.
Mke wangu, hebu acha kwanza nizungumze na huyu mgeni, tutaongea baadaye.
Ninachohitaji mimi ni pesa yangu tu. Tofauti na hicho, mke wako atajua kila kitu. Kingine mzee Juma, mambo ya vibarua havihusiani na pesa yangu. Mke wako atakuwa halali yangu. Naondoka mzee Juma.
Mume wangu, mbona hata siwaelewi? Kuna nini kinachoendelea? Au kuna tatizo lolote ambalo linalokusumbua? Niambie basi mume wangu, ninaweza nikakusaidia labda pengine.
Mke wangu, haya ni masuala ya wanaume, kwa nini unayaingilia? Hebu tuachie sisi hili swala.
Masuala ya wanaume, si ndio? Siku yakikufika shingoni utakuja uniambie. Na huyu aliyotoka hapa lazima nitamfuata nyumbani kwake niende nikamuulize. Si mnajifanya mnaficha?
Mke wangu, kwa nini unataka umfuate? Haya ni masuala yetu sisi wanaume. Waachana naye kwanza, huyu ni mtabangi. Muda mwingine waga anaongea maneno ajabu ajabu. Naomba unielewe.
Au umeshapata mwanamke huko, si ndio? Mnagombania wanawake eti? Wewe naona una matumizi mabaya ya pesa siku hizi, nimekuona siku nyingi.
Hapana kiongozi, sio kwamba nimeshindwa kazi. Hiyo ni kama bahati mbaya tu imejitokeza. Naomba unisamehe kwa hili.
Na pia nikupa kazi ya kunitafutia watu kuongeza katika ule msitu, lakini hili pia naona limekushinda.
Mpaka sasa tunapoongea hivi, kuna misukule ndani wapo wawili. Nasubiri tu kiza kiingie nipate kuwaleta msituni.
Giza? Giza ndio nini? Na mbona yule kijana ulimleta mchana kweupe? Sasa inatakiwa swala hili lifanyike haraka sana, na sitaki uzembe katika kazi zangu.
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Nitajitahidi kwa hili. Na pia aliyeingia humo msituni nitajua nitamfanya nini.
Latifa, mambo?
Poa, karibu.
Asante.
Ah, aliyekuwa amesimama hapo umemwona?
Nimemwona ila kapotea tu ghafla.
Na kuna kitu umesikia?
Nimeyasikia yote hayo mlikuwa mnazungumza, lakini tuachane nayo. Tifa nimemkuta.
Tifa yupo ila katoka kidogo tu, naomba uniambie kidogo tu umesikia nini?
Naona una mawazo sana. Hamna nilichokisikia.
Naambia Tembo Kila,
Huyu jamaa naona kabisa sasa hivi anazingua, anatuzungusha sana pesa yetu. Mimi ninavyoona tumuue tu na yeye kama vipi, tena ikiwezekana kwa siku ya leo tu.
kama ulikuwepo kwenye akili yangu, anazingua, unajua
Samahani jamani, nje natoka.
hii njia inaingia,
Kwani wewe umetoka wapi?
Kwa majina naitwa Ali au Hasuboi. Nimetoka mjini.
Oya, dogo huyu anafaa tumchukue kama vipi, inawezekana.
anafaa.
Ndio.
Angalia asije kutuliza.
Hapana, tutakuwa makini.